Kutoka Dar es Salaam. Ni siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 mchana katika uwanja wa Makadara. Kutakuweko na kongamano la kihistoria, kongamano la aina yake litakaloendeshwa na wahubiri wa Kiislamu wakimkaribisha kiongozi matata, kiongozi ambaye anajulikana katika mitandao ni Francis Ndacha. Atakuweko kama mgeni ambaye amealikwa katika kongamano hilo, akieleza mada mbalimbali katika vitabu vyote vya Mungu na maswali yote yatajibiwa kulingana na vitabu vya Mungu. Kina baba na kina mama, Waislamu na Wakristo, wakubwa kwa wadogo, Hare Rama Hare Krishna, Hindu, Baniani na Kalasinga, wote wanakaribishwa. Ni siku ya Jumatatu katika viwanja vya Makadara kuanzia saa 8 hadi saa 12 jioni, na nyote mnakaribishwa.
Hapana sahau ni siku ya Jumatatu saa 8 tarehe 29 katika viwanja vya Makadara, ambapo kutakuwepo na kongamano, muhadhara wa kimataifa, muhadhara wa kihistoria utakaojumuisha viongozi mbalimbali wa kidini. Ustadh Othman Mazinge kutoka Tanzania, Sheikh Sharif kijana aliyepewa karama na Maulana ataliombea taifa letu amani tunapoelekea uchaguzi wa 2022. Hapana sahau pia mchungaji Matata Francis Ndacha amealikwa kama mgeni rasmi katika mkongamano hilo, ambapo atazungumzia mada mbalimbali kwa mujibu wa maandiko, na pia tutapeana nafasi kwa watu kuweza kuuliza maswali mbalimbali na maswali hayo yatapata kujibiwa kwa mujibu wa maandiko. Nyote mwakaribishwa. Alhabib, salamu alaikum.
Asanteni sana, asanteni sana wakazi wa Mombasa, wakazi wa Mombasa, msingoje kuambiwa, njoo jionee mwenyewe kongamano la kihistoria kabisa katika viwanja vya Makadara, katika uwanja wa Makadara kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Kongamano hilo litaongozwa na wahubiri wa Kiislamu wakiwa na kiongozi mkongwe kabisa Othman Habibu Mazinge kutoka Dar es Salaam. Pia amealikwa mhubiri matata wa Kikristo Francis Ndacha akieleza mada mbalimbali katika vitabu vyote na kutoa nafasi ya maswali, na pia vile vile atakuweko kijana mdogo Sheikh Sharifu kutoka Dar es Salaam akieleza katika vitabu vyote vya Mungu na